Wiki iliyopita kama ambavyo nilisema hapo mwanzo, kuna vijana walizua hofu kubwa sana baada ya kuzungumzishwa kuhusiana na swala zima la kupima afya, hasa linapofika swala la kutaka kujua status ya HIV, yani virusi vya ukimwi. So nataka nitoe kama 20,000 hivi kwa wakali watatu watakaonipa sababu kuu za wao kutoenda kupima. Inawezekana mkwanja ukawasaidia nauli kwenda clinic ukapime. So nataka nitoe mkwanja huo kupitia Funguka 123.
Funguka 1 2 3.
Mambo vipi? Naitwa H2K, nikurudishe nyuma kidogo. Wiki iliyopita kuna baadhi ya wana ambao tulikutana nao mtaani wakasema wao hawataki kabisa kwenda kupima. Unawakumbuka? Ni hawa hapa.
Swala la kupima sio kirahisi rahisi kama tunavyofikiria kwenda kununua nyanya sokoni. Nitapima dawa ikipatikana.
Haiwezekani ikawa tu kwa hali hiyo, ila kwenye kupima pia kuna mashaka. Wengi hawafi kwa ajili ya ugonjwa bali mawazo.
Ugonjwa huu nitakaa nawaza da mimi wa leo au wa kesho.
Hilo ndo tatizo.
Sasa ukikutwa na virusi vya ukimwi wewe na ulivyo jembe mwanangu, unataka kuniambia kwamba ndo utakata tamaa na maisha yako?
Hapana, nitastahimili kwa sababu kuna dawa pia za kupunguza ile hali.
Kwa binafsi yangu mimi siwezi kukutwa kwa sababu si dawa haijapatikana, kwa hiyo siwezi nikaenda kupima fast fast.
Ehe, mmewasikia eh? Sasa Pablo na Chui Chui ni vijana wengine ambao wao ni wajanja lakini sio waoga. Wamethubutu kwenda kupima. Unataka kujua ni kwa nini Pablo alikwenda kupima? Msikilize.
Naitwa Pablo au Pablo Lanoche. Mimi ukimwi waga ni napimaga mara kwa mara, ni utaratibu ambao nimejiwekea mimi na mpenzi wangu, ambapo kila baada ya miezi mitatu waga tunaenda kupima.
Sasa Pablo, we uogopi? Uogopi kabisa kwenda kupima?
Kwa mara ya kwanza ilinipa wasiwasi kwa sababu nakumbuka nilipima mara ya kwanza nilikuwa Iringa, nilikuwa chuo. Kama unavyojua Iringa, kwa hiyo ilinipa wasiwasi sana, lakini haikunizuia mimi kwenda kupima kwa sababu mwisho wa siku nikawa najiuliza hii ni kwa faida ya nani? Mwisho wa siku ni faida yangu mimi. Hata kama ningekuwa nimeathirika, kama sijijui, maana yake nitakuwa siishi katika ile msingi mzuri wa watu ambao wameathirika. Kwa hiyo ilinipa wasiwasi, lakini at the end nikasema this is my life. Kwa hiyo hamna haja tena kukimbia. Bahati nzuri nashukuru Mungu nikapima nikakuta niko fresh. Umeona, lakini mara ya kwanza kiukweli kama wanavyojua lazima uweweseke kidogo. Sasa pale daktari anapokuambia uko tayari si kupata na majibu nini vitu kama hivyo, ushauri na saa, lakini hiyo haikunizuia mimi, nilijipa moyo nikasema kwamba lolote lile litakalotokea it's okay, nishaamua.
Okay, mkali Pablo yeye anafahamu status yake, amepima. Lakini pia nilipata nafasi ya kupiga story na mwanangu Chui Chui kuhusiana na hii issue. Yeye anatuambia ni nini hasa kilimfanya aende kupima.
Kiukweli kwanza ni the way nilivyokuwa na decide kwenda kupima. Yaani ikopo hii naweza nikasema okay fine, nataka nikapime. Ila naishia njiani. Nilikuwa na gairi siku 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 mpaka kaya nafika miezi, ikafika hadi miaka. Kila siku nasema nitaenda kupima, nitaenda kupima. Nitaenda kupima, nitaenda kupima. Lakini ikafika kipindi ikanibidi tu nikasema ah, hapana, inabidi kujua afya, kujua afya ni muhimu na nini. Nakumbuka nilikuwa mkoani nika decide kwenda private hospital, ilikuwa usiku nakumbuka. Sijui kitu gani kilinisukuma nikajikuta naenda kupima. Cha kwanza sijui hata nilikuwa na akili gani. Nilijikuta tu nimenyanyuka, nimeenda hospitali mwenyewe mdogo mdogo mpaka nimefika hospital, nikaenda kufanya check up. Nikuchekeshe. Kitu ambacho kilichokuwa kimetokea ni kwamba nimefika kwenye check up na nimeenda kupima kwanza, nikaanza kuulizwa maswali. Kuulizwa maswali ya sijui ni nani na nini, nikawajibu na mimi nikauliza maswali na kweje hivi na hivi na hivi na hivi bla bla bla. Sasa wakati umeshafanya check up, watu wakaonekana naona kama watu wanaongezeka wanazidi kuja. Kuna wagonjwa wa usiku wale emergency sijui wa nini wala nini, nikaona hiki kitu gani tena? Nikawa najiuliza what if, what if zikawa zipo nyingi sana. But nikawa najipa moyo, maana wakati mwingine tena kama nafsi inakatika sema sijui niondoke, sijui nifanye, unajua zile kutokuwa kama na uhakika wa 100%. Yaani nikaona na what if zile nyingi. Ila baadaye nikajipa moyo konde, nikaingia ndani kwenda kuchukua majibu. Nikakuta majibu yangu yako sawa. Na nakumbuka ndio siku ambayo nilikosa kaa nilikuwa na furaha kuliko siku zote za maisha yangu. So that was hivyo, yani jinsi ilivyokuwa. So starting from hapo nikawa kila baada ya muda fulani naenda na cheki, na ndo mpaka leo inaenda nafanya check up nini. So haikuwa siku ya kuzoeleka.
Alright, umemsikia Chui Chui anasema what if, what if zilikuwa ni nyingi sana na ni za kawaida sana kwa kijana, lakini kujitambua Kujua status yako, umesimama wapi, mguu nje ama mguu ndani, mguu nje ama mguu ndani. Ni muhimu sana pia kuweza kutambua. Rafiki yangu mkubwa sana anaitwa Shafi alichukua hatua ya kuclear confusion alionayo, na hicho ndicho ambacho kilimpa sababu ya kuendelea vizuri na kufanya kazi vizuri ili ndoto zake ziweze kutimia kwa umakini zaidi.
Tunajua kipindi kile nani bado nani kuumwa umwa, walimuuliza kama ni mtoto tu. Kwamba wakaangalia mazingira ambayo natoka na mazingira niliponayo, wakajua labda mimi nabadilisha mazingira kwa sababu afya yangu ilikuwa sio mzuri, nilikuwa naumwa sana. Kaendelea kuguza na waliendelea kunifuatilia masuala ya afya yangu mwenyewe. Tulipitia vipimo mbalimbali lakini tatizo hakujulikana. Mpaka kuna mpita njia tu mmoja akawashauri familia yangu, kwa nini mpe msena kumcheki afya ambao sasa hivi kinaigundika sana kipimo kikubwa. Kweli nikaenda hospitali ya Temeke, nikaenda kupima. Kipimo kile bado ni mtoto tu, ikawa ni miaka 4. Yaani bado alikuwa mdogo sana. Baada ya kuja kupima nikaja kugundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nikaanza kutumia dawa maximum kama 2005. Majibu alipewa dadangu na shemeji yangu. Yaani sana sana ambao walinisaidia mimi mpaka kufika hatua hapa ni shemeji yangu. Hapana, sikuwekwa wazi kwamba walikuwa wanakuza subira kwa sababu shadiona mimi ni mdogo, kwa hiyo hawakuweza kuniambia mapema. Ila mimi mwenyewe baada ya kuwa nahudhuria sana kliniki. Sababu ukienda kliniki basi unakutana na marafiki. Kwa marafiki alienda nini? Nikaja kuhama Temeke, nikaja kuhamia Zakiemu, na pale nikuja kujua afya yangu. Katika mazingira ya kujua afya yangu kwamba pale nani Mbagala Mtatu, nimekutana na marafiki nini, ukawa unazungumzia masuala ya ukimwi nini, washauri, wanauliza vipi dawa na kunywa. Sikuelewa mapema yani. Mpaka kufika hatua kwenye kama na miaka 15 hivi, kwa sababu leo tayari nishaanza shule. Nilikuwa kama kwenye kama darasa la 5. Mpaka kufika darasa la 5 mimi sikuambiwa. Baada ya kuja kujua, yani mimi mwenyewe tu mazingira pale. Kwa nachukuliwa asubuhi ndio kliniki mimi na hali ya kawaida. Sasa kuna kipindi nikamwambia bwana, kwa vile jengo mimi naelewa vizuri, nitakuwa naenda mwenyewe. Ndio pale nilipoanza kuitambua afya yangu. Ni kawaida. Nikachukulia poa ndio, kwa sababu kuwa na ukimwi sio mwisho wa maisha. Nichukulia ni kawaida. Kwa sababu zingine zamani yani nishajigoa, kwa sababu tumeanza tangia kipindi natumia dawa za maji mpaka sasa hivi vidonge. Kwa hiyo nichukulia kawaida.
Okay, nikuulize pia wewe ambao unasikiza hivi sasa, kitu gani kinakuzuia wewe kwenda kucheki afya yako? Kitu gani hasa? Nitumie message maalum basi kabisa niweze kukupatia shavu la shilingi 20,000 ukituma message kuhusiana na swala hili hapa. Na nisikilize kwa makini ili niweze kuipata faster message yako. Hebu basi ukiwa unajibu kuhusiana na hili hapa ambalo linakuzuia wewe kwenda kupima, anza na neno kupima. Sawa? Nitumie message ukianza na neno kupima, afu niambie bwana DJ Tee, unajua bwana mimi naogopa hiki hiki na hiki. Alafu moja kwa moja nitapata message yako na unaweza kupata chance ya kuweza kushinda shilingi 20,000. Alright, hii ni Shujaaz Radio Show, mimi naitwa DJ.